Naitwa Zaituni Zuni, ni afisa afya kata ya Msongola. Leo tarehe 24 ni siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kikawaida huwa tunaazimisha usafi wa pamoja, na leo kwenye kata yetu tumefanya katika mtaa wa Yangeyange. Kata yetu ina mitaa 9. Mitaa yote 9 huwa inaazimisha kwenye kata, kwenye mitaa yao, ila sisi kama kata huwa tunatumia mtaa mmoja. Kama mwisho wa mwezi huu tunaenda labda Yangeyange, mwisho wa mwezi huu tunaenda labda Kiboga, mwisho wa mwezi huu tunaenda Mbondole. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa leo tunashukuru wananchi wa Yangeyange wamejitokeza japo kwa uchache, lakini wamejitokeza, tumefanya usafi mpaka tumemaliza.
Labda pengine katika usafi huu kuna kitu gani ambacho mmegundua tofauti? Maanake tunaona kuna mifuko hapa imekusanywa, labda hii imekuwaje kwaje?
Hii mifuko iliyokusanywa hapa ni mifuko ya plastiki ambayo inakatazwa, ina madhara mengi. Mifuko hii ya plastiki inachafua mazingira. Mifuko hii ya plastiki ukienda kwenye impact za afya, hii midogo hii unayoiona hii meupe meupe hiyo, wamama mtaani wanauza miogo, wanauza maandazi, kachori, sambusa, wanaweka mle kitu cha moto, umeona? Kikaa kule kitu cha moto, hiyo mifuko ya plastiki ina sumu. Ile sumu inajichanganya na kile chakula. Kinapopata moto tu ile chakula inachanganya na kile chakula. Mwisho wa siku yule mtu anakula chakula kilikuwa kina sumu. Kwa hiyo ina madhara mengi sana. Ukiachia wazo la kusambaza barabarani, kwanza haiozi, ukiitupa inazagaa. Kwa hiyo ilipigwa marufuku kwa lengo la kusafisha mazingira. Kwa hiyo ndo tumefanya hilo zoezi pia. Tangu marufuku, tangu siku ya kilele cha mazingira, nakumbuka makamu wa rais alisema amekerwa na hii mifuko, ikiwemo na matakataka na watu wazoa taka, lakini na hii mifuko pia ilikuwa imemkera. Kwa hiyo tukaona sisi kama kata tutekeleze maagizo ambayo tumepewa. Kwa hiyo tukawa tunapita kutoa elimu kwa watu, watu wengine wakawa wanaleta wenyewe.
Kuna haja sasa hivi kwa kata ya Msongola kuwepo wakandarasi wa kubeba hizi taka. Ndio maana unakuta uchafu mwingi umezagaa hata ukipita mitaani. Hata utakapofanya usafi jinsi gani ya kuziteketeza takataka bado inakuwa changamoto. Kwa hiyo rai yangu kwa kata ya Msongola inatakiwa iwe na wakandarasi wa kubeba hizi taka. Vyanzo kwa kuwabaini wanayezalisha bado hatujabaini, lakini wengi wasambazaji ndio tumewabaini na tumewakamata na mifuko yao ndio hiyo, na wafanya biashara wenye maduka wengine huwa kuna wafanya biashara kama watatu hao walikuwa wanauza kwa bei ya jumla na wauzia kwenye maduka, tumewakamata. Na wale ambao wanaifungasha kama vifungashio wanafanya vibebeo pia tumewakamata, na ndio mifuko hiyo unaiona hapo. Mengine kwa kata hii ya Msongola kuna mitaa kama sita tumeshaipitia, bado mitaa mitatu kwa kata ya Msongola bado hatujafikia, lakini mitaa sita yote tumepita na tukakusanya na mifuko hiyo na idadi ya watu ambao waliokamatwa.
Wito wako?
Wito wangu kwa wananchi wa kata ya Msongola waache kutumia mifuko, waende na vyombo vyao madukani, magengeni, wakachukua bidhaa zao wanazotaka kuchukua, kwa sababu serikali ishapiga marufuku mifuko isitumike nchi nzima, sio kata ya Msongola tu, mifuko yote isitumike kwa sababu hivi sio vibebeo vya kubebea bidhaa zao.
Kwa jina naitwa Lameck John Kishimba, ni mwenyekiti wa kamati za afya na mazingira katika mitaa 9. Kata yetu ya Msongola ina mitaa 9. Mimi kama mwenyekiti na kamati zangu za afya na mazingira ya kata na mitaa zake, nimekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika mitaa zangu zote 9, watendaji, wenyekiti wa serikali za mitaa, kwa ajili ya ukaguzi wa mazingira. Tunapokuwa tunakagua na kamati yangu ya kata na ya mitaa, tunapata ushirikiano mkubwa sana katika kata zetu zote au mitaa zetu zote 9 ambazo zipo kata ya Msongola. Changamoto tunazozipata ni kubwa tu. Kwa mfano, ukaguzi wa mifuko hii. Ukaguzi wa mifuko ambayo mnayoiona hapo mbele, waandishi wa habari. Hii mifuko yote imetoka kwenye kata ya Msongola, kwa wananchi wa kata ya Msongola. Na tumeweza kushirikiana na hao wenzetu viongozi kutoka jiji mazingira, nikiwa na afisa wangu wa afya wa kata, afisa mazingira, mtendaji. Ushirikiano ni mkubwa, ndio maana mmeona iko hapa, tumetoa kwa taarifa. Lakini sasa tulikuwa tunatoa ushauri tu kwamba au kupeleka taarifa kwenye serikali kuu.
Tuweze kuangalia kata zote zingine zifanye kama kazi tunayoifanya sisi katika kata ya Msongola, kudhibiti mifuko hizi fungashio ambazo zimekatazwa na matangazo ya serikali. Kingine nilikuwa napenda tu kuongezea, aweze kuliona mheshimiwa mkuu huko juu, waheshimiwa wote, kama tangazo wamelitoa kutoka serikali kuu, wadhibiti wilaya zingine, na tunapata changamoto katika ukaguzi. Mifuko tunayoikamata hii ambayo tumekamata kata ya Msongola, na mara nyingi inatoka wilaya nyingine, hususan wilaya ya Temeke. Kwa taarifa.
Mimi ninachotoa wito tu, serikali iangalie viwanda vinavyozalisha hizi mifuko, kwa sababu ni kuwatia wananchi hasara. Wanapopatikana watu kama wenye viwanda, basi waadhibiwe adhabu kubwa, kwa sababu bila wao hii mifuko isingefika huku, eh? Kwa sababu hii ni kuwaletea wananchi hasara kubwa, kwa sababu mifuko wangetengeneza mbadala, wananchi wangenunua kama kawaida.
Lakini mifuko mbadala ipo na serikali pia ilishatoa onyo juu ya hilo.
Sasa kama serikali imeshatoa wito, hivi viwanda vinapatikana wapi? Kwa sasa serikali wamepiga marufuku, eh? Kwa sababu kama serikali wamepiga marufuku hii inavukaje kiwanda kinazalisha mpaka kinafikisha mifuko huku kwa wananchi? Kwa hiyo wito wangu, naomba serikali iwe makini, hivi viwanda vifungiwe, ndio wito wangu tu nilionao.
Kwa majina naitwa Mrisho Goa Mirambo. Nafasi yangu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Yake Yake, kata ya Msongola, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli kwanza nishukuru operation hii, washukuru viongozi watendaji ambaye afisa mtendaji wa kata pamoja na afisa afya ambaye yuko hapa ofisi ya kata pamoja na afisa mazingira kwa kuja kwao toka walipokuja, kwa kweli jambo hili wanalisimamia kwa ukaribu sana na wanatekeleza maelekezo yote ambayo serikali halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wameelekeza. Kila mwisho wa mwezi wanafanya zoezi hili kwa vitendo na tunashirikiana. Na mimi nishukuru katika mtaa wangu si mara moja huwa tunafanya zoezi hili, japo huwa wanafanya kwa maeneo tofauti tofauti katika kata hii, lakini kwangu leo hii ni mara nyingine tunaendelea kufanya kushiriki jambo hili kwa ukaribu. Mimi nadhani inawezekana ikawa elimu ndogo, lakini pia ni desturi ya sisi wa Tanzania ama ni wa binadamu yoyote. Mara nyingine inawezekana tukafanya kwa kutokujua ama kujua kwa makusudi, lakini ninachokifahamu tu kwamba serikali ilishatangaza jambo hili kwamba hii mifuko, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Suleiman Jafo alishawahi kutangaza mara nyingi kabisa, na viongozi walishawahi kutangaza, na hata sisi kupitia mikutano yetu ni wajibu wetu kuwatangazia wananchi. Tulitekeleza huo wajibu kwa kufanya mikutano ya wananchi, kuambia wananchi, kwa sababu kitu chochote kinachosemwa ambacho kiko kwa mujibu ni jambo, ni desturi ambayo ipo, lazima wengine watakuwa wametekeleza hiyo sheria, lakini kuna wengine ambao watakuwa hawaitekelezi moja kwa moja. Mimi nitoe wito kwa wananchi wangu wa mtaa wa Yange na itakapobidi na wananchi wengine wa Tanzania wenzetu wote kwa ujumla. Kwanza tujue usafi si jambo la serikali. Tukianza na hilo, usafi ni wajibu. Nadhani hata majumbani kwetu tuna wajibu wa kufagia, tuna wajibu. Hamna mtu anayelala na takataka nyumbani kwake. Kwa hiyo kama nyumbani unajua usafi ni jambo la msingi kabisa, basi kwenye maeneo yetu ya biashara naye tuweke kipaumbele katika maeneo tunayoishi ya kawaida, tuweke kipaumbele swala la usafi, kwa sababu usafi ni jambo ambalo linaleta